Mtazamaji, karibu katika makala fupi inayoangazia kozi ya fani ya ufundi bomba inayotolewa katika vyuo vya VETA hapa nchini. Ambatana nami mwanzo mpaka tamati ya makala hii. Mpenzi mtazamaji, hali ya upatikanaji wa maji nchini kwa sasa inaendelea kuimarika siku hadi siku. Serikali inaendelea kuwekeza katika uzalishaji na usambazaji wa maji mijini na vijijini ili kukidhi mahitaji mbalimbali ikiwemo matumizi ya nyumbani pamoja na yale yanayogusa shughuli za kiuchumi. Ni wazi kuwa kupanuka na kushamiri kwa miradi mbalimbali ya kuongeza upatikanaji na usambazaji wa maji kunaongeza mahitaji ya mafundi wenye ujuzi kwa ajili ya uunganishaji, usambazaji na matengenezo ya miundombinu ya maji. Shughuli za ujenzi zinazofanyika kila kona ya nchi nazo zinahitaji mafundi bomba mahiri kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya maji. Wewe kama mtazamaji wa makala hii unaweza kujiuliza, je, hao mafundi bomba wanapatikanaje? Jibu ni rahisi tu. VETA kupitia vyuo vyake vilivyosambaa nchi nzima imeendelea kutoa mafunzo katika fani ya ufundi bomba maarufu kama plumbing kwa lengo la kuzalisha mafundi bomba mahiri na wa kutosha ili kuwafikia watu wengi zaidi. Fani hii inatolewa karibu katika vyuo vyote vya VETA hapa nchini kwa kozi ya muda mrefu na kwa kozi ya muda mfupi, na wanafunzi wanaohitimu katika fani hii wanakuwa na uwezo wa kujiajiri au kuajiriwa katika taasisi mbalimbali zinazohusika na uzalishaji wa maji. Kwa ufupi, karibu jionee baadhi ya wanafunzi wanaosoma fani hii ya ufundi bomba.
Anaitwa Juma Selemani Juma, ni mmoja kati ya wanafunzi wanaosoma Plumbing and Pipes Fitting katika chuo cha Gorowa mwaka wa pili. Umuhimu wa kusoma ufundi bomba ni kwamba teknolojia sasa hivi ni kubwa, vifaa vingi vinavyokuja kama haujasoma hauwezi kuviset au tunaita kuinstall. Sababu kama shower mixer hiyo hapo inakuwa ina vipimo vyake, standard yake ya kufunga. Kama haujasoma hauwezi kuifunga. Katika kuseti mabomba yale, ukiseti mabomba ndivyo sivyo, haitaweza kukubali kufunga hiyo hapo. Ndio. Na kingine ni kwamba tukija kusoma sisi tunawafundisha mifumo mingi sana. Kuingiza maji ndani katika majengo ya kawaida, magorofa na majengo mengine, kwa sababu vifaa vingi vinakuwa ni vya kisasa. Ukipata kazi yeyote ile ya kifaa kama ni cha kisasa, hata kama hujafundishwa unaweza kujiongeza kutokana na mafunzo uliopewa, utaweza kumudu kukifunga au kufanya installation. Kwa sisi ambao tunapata mafunzo hapa vyuoni, kiukweli mtu unaweza ukatembea unajidai, kwa sababu ukipata kazi yoyote ile unaweza ukaimudu. Ukisoma mtaani kuna vitu vingi unakuwa haujafundishwa. Kama hizi foot tray, hawezi mtu wa mtaani amesoma kimtaani mtaani, sidhani kama ataweza kukiweka, na hata akiweka hata kwa standard ambayo inatakiwa, kwa sababu kila kitu kinawekwa kwa kipimo. Hata mabeseni kama unayaona ya pedestal, japokuwa haya kidogo yanakuwa ni rahisi kuinstall, yapo ya hang on basin, kunakuwa kuna namna yake ya kufunga, kutumia pima maji, ni kipimo gani je kinawekwa kutoka chini mpaka sehemu ambayo watu wanaweka, sababu kimtaani ni kwamba mtu anakadiria tu kwamba hii nikiweka hapa hivi hakuna watoto hapa watanao, lakini kunakuwa kuna vipimo kabisa kwa ajili ya kuweka mabeseni hayo kwa watu wazima na kwa watu wadogo. Mfano katika shule za nasari, ukiitwa kama plumber kwenda kufanya kazi, lazima kuna vipimo uzingatie vya watoto. Hauwezi kwenda kwenye shule za nasari afu ukaweka mabeseni katika kipimo ambacho ni cha watu wazima, utakuwa unawatesa watoto wale.
Jina langu ni Nuru Hamisi Asumani, nasoma fani ya ufundi bomba chuo cha VETA Gorowa mwaka wa pili. Tunavyoviona hapa mbele yetu ni vifaa vya usafi. Tunaviona hapa kuna choo cha kukaa pia na choo cha kuchuchumaa. Katika choo cha tukianzia hapa kwenye choo cha kukaa kuna aina tatu za vyoo ambayo ni low level, high level na hii combine. Hii tunayoiona mbele yetu hapa inaitwa combine suite, combination suite, ambacho choo na nanilia na tenki lake vimecombine kwa pamoja, yani vipo kwa pamoja vimeungana. Wasichana wengi tunapenda hii fani ya ufundi bomba kwa sababu hata kama hujapata kazi mamlaka, unaweza ukajiajiri mwenyewe, ukafungua duka lako, ukauza vifaa vya bomba, watu wakaja kuungisha. Pia unaweza ukapata huko mtaani site, na wewe pia ni fundi bomba unaweza, afu pia una duka lako pia inafanya ujulikane hata kama hujapata ajira mamlaka. Matarajio yangu baada ya kuhitimu, Natarajia kuwa na duka kubwa la vifaa vya bomba.
Naitwa Erenia Uliriki Henry, mwanafunzi ya fani ya plumbing and pipe fitting. Nimeamua kujifunza hii fani ya bomba kwa sababu ina manufaa nyingi, ina manufaa mengi na ajira zipo nje. Sababu sasa hivi yani dunia inakoelekea, vitu yani mtu kuweka tena bomba yani nje ya jengo, yani unatoka ndani unafuata maji nje. Sasa hivi wanaona unaweka ndani, yani kile unachokitaka yani kinakuwa karibu yako. Kwa mfano jikoni, huwezi ukatoka tena jikoni ukaenda nje ya jengo unafuata maji kwa ajili ya kurudisha tena jikoni. Hii hapa ni mashine ya kukata, kuchonga na kusafishia bomba, yani electric pipe threading machine. Ni aina ya power machine. Na fani hii ni nzuri kwa sababu kwanza, yani fani ya bomba ni nzuri, na bila maji, yani maji imebeba vitu vingi, huwezi kulima, yani mazao yakapanda yakaota vizuri bila maji. Na pia maji yanafanya shughuli nyingi kama kusafisha nyumba, kufua, kuosha vyombo, kujisafisha wewe mwenyewe na mengine mengi. Kwa wale vijana wenzangu waliopo mtaani, wahamasike kuja kusoma fani ya plumbing kwa sababu ni nzuri na ajira zake zipo nje nje na unaweza ukajiajiri pia mwenyewe. Ukishasoma yani fani ya plumbing and pipe fitting, sio lazima yani utarajii sana kuajiriwa mamlaka, kwa sababu unajua fulani anajenga, kwa hiyo natakiwa nimtafute nifanye ile kazi yake, yani ile ya ndani, kwa kumpelekea maji karibu.
Mtazamaji, asante kwa kufuatilia makala hii fupi iliyokuwa ikiangazia mafunzo ya fani ya ufundi bomba ambayo hutolewa katika vyuo vya VETA hapa nchini. Kwa taarifa zaidi piga simu namba 0755267489. Pia waweza kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, yaani Facebook, Instagram, Twitter, Ujuzi TV. Lakini pia unaweza kusubscribe channel yetu ya YouTube. Msimulizi wa makala hii ni mimi Esther Mdoe. Kwa heri kwa sasa hadi wakati mwingine.